Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikutoe kwenye uongo ambao umekuwa ukidanganywa kwa muda mrefu. Leo nataka nikwambie kwamba adui hana mamlaka, hana nguvu yoyote, hana utawala wowote juu ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunahisi bado shetani ana mamlaka juu yetu. Lakini kumbuka, shetani alipo mwasi Mungu kwa sababu ya kiburi na wivu juu yetu, baada ya Mungu kumtengeneza mwanadamu kwa mfano wake, ukisoma Mwanzo 1:26, shetani akawa na wivu kwa sababu yeye alitaka apate mamlaka. Kwa hiyo akaanza kumpinga Mungu, akaanza kuwa na kiburi, akawa na wivu. Kwa hiyo Mungu akaona siwezi nikashindana na kiumbe ambacho nimekitengeneza mwenyewe, akakirusha. Vita ikatokea kati ya Mikaeli na shetani. Shetani akatupiliwa mbali kwenye dunia. Kwa sasa hii hapa inakuja sasa. Baada ya kuja hapa duniani akaona siwezi nikaishi, siwezi nikapanda mbinguni, lakini pia siwezi nikakubali kwamba huyu mwanadamu azidi kunitawala na kuwa juu yangu, kwa sababu ufalme wa duniani ulikuwa chini ya mamlaka ya mwanadamu. Kwa hiyo shetani kupitia Eden akaenda akamdanganya Eva kwamba ukila mti huu basi utayatambua mema na mabaya, kwa sababu ya Hawa hakujua ufahamu kwamba yeye alikuwa kama Mungu na ameumbwa kwa mfano wa Mungu, akawa amedanganywa kwamba unajua hili neno sio kweli ukila. Kwa hiyo alichukua neno alafu akaligeuza neno, akaliambiaje, hii ukila utapata akili, utakuwa kama Mungu, na wakati anajua kabisa yeye ni kama Mungu. Kwa hiyo kumbe akajikuta sasa anadanganyika na shetani. Kwa hiyo shetani baada ya kumdanganya mwanadamu, ina maana Adam na Hawa wakapoteza umiliki. Walipopoteza umiliki, ina maana shetani akachukua mamlaka. Kwa alivyochukua mamlaka ya kutawala hapa duniani, basi Yesu Kristo alikuja akafa msalabani ili arudishe. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa mwana wa Adamu. Ni mwana wa Adamu kwa sababu kutoka kwenye uzao wa Adamu, Adamu ambaye aliumbwa mwanzo akapoteza mamlaka ya duniani kwa shetani, Yesu hivyo hivyo akaja kwa jinsi ya mwili, hata bila shaka. Na wakati Yesu ni Mungu, hicho kitu hauwezi ukakibishia kwa sababu ana Mungu na akaja kwa mfano wa mwanadamu. Kwa akaja ili arudishe ule utawala. Ina maana akakubali kuteswa, kuumizwa, kufanyiwa dhihaka na kufanyiwa kila kitu, lakini wote ulikuwa ni mpango wa shetani anyang'anywe ufunguo. Sasa hapo ndipo shetani akawa amenyang'anywa ufunguo. Kwa hiyo ufunguo sasa hivi wa kila mahali, iwe ni duniani, iwe ni mbinguni, iwe ni kuzimu, upo mikononi mwa Yesu Kristo. Ndio maana tunakoelekea baadaye, ufalme wa Yesu, jiwe ambalo halikutengenezwa kwa mkono wa mwanadamu litashuka, litaanza kumiliki. Lakini kabla yake, ina maana kuna majaribu yatapita hapa katikati. Lakini sasa hichi nataka nikwambie nini? Kwa hiyo shetani au mtu yeyote asije akakudanganya kwamba wewe umefungwa, wewe huna mamlaka, wewe huna utawala. Kila gharama ilishalipwa. Tulikosea sawa, baba yetu Adam alikosea sawa, lakini Yesu kwa sababu ya kuishi maisha matakatifu na kukubali kufa, akaja akarejesha kila kilichokuwa kimepotea. Sasa nataka nikupe maandiko ambayo yatakupa ujasiri kwamba kuanzia leo usianze kuchanganyikiwa. Kuanzia leo asiwepo mtu wa kudanganya. Kuanzia leo asiwepo mtu wa kuambia kwamba umefungwa. Watu wengi huwa tunakimbilia kwamba tukombolewe, deliverance, deliverance. Lakini sawa deliverance, lakini deliverance ni kitu ambacho kilishapita, kwa sababu maandiko yanasemaje? Na aliwakomboa kutoka kwenye mikono ya shetani, na aliwakomboa kutoka kwenye mikono ya adui, nikawaketisha, nikawapeleka mkakaa katika Kristo kwenye kiti cha mbinguni, mkawa warithi kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nataka leo nikwambie kwamba wewe ni mrithi kwenye kiti cha mbinguni, ila wanadamu wengi tunakuwa na mashaka, tunahisi Mungu hayuko upande wetu, lakini sisi ni watoto wa Mungu ambao ni warithi kwenye ufalme wa mbinguni. Tukianza kupachika mawazo hayo ya kwanza kumwona Kristo akawa ndani yetu na sisi tukawa ndani yetu, tukatembea bila Shaka ndugu yangu, hakuna chochote kinachoweza kushindikana. Ndio maana Yesu akawa amesema kwamba bila mimi nyie hamwezi, lakini kwamba tukiweza kuteka fikra zetu zote zikamtii Kristo, ina maana tutaokolewa. Watu wengi tunaishi kwenye vifungo kwa sababu hatujaamua kusarenda maisha yetu kwa Kristo. Watu wengi bado tunapita kwenye changamoto kwa sababu maisha yetu bado hatujayaweka ndani ya Kristo. Lakini leo nataka nikwambie, kokote kule unakonisikiliza, bila kujali ni dini gani, bila kujali ni jinsia gani, bila kujali ni mtu gani, amini wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Amini wewe ulishakombolewa. Amini wewe huna deni tena. Amini wewe ni mtu ambaye una access kwenye ufalme wa mbinguni. Amini wewe kwamba umesharithi ufalme. Kwa hiyo wewe usidanganywe na adui. Shetani alinyang'anywa ufunguo wa mauti, alinyang'anywa ufunguo wa duniani, alinyang'anywa ufunguo zote. Yesu Kristo ndo anazo. Kwa hiyo usije ukashawishika. Watu wengi hapa duniani tuna changamoto kubwa sana kwamba sisi tunahitaji kila siku kwenda kukombolewa, kwenda kukombolewa, kwenda kuombewa. Ni kweli unaweza kuombewa ili uepuke vishawishi vya shetani, unaweza kukombolewa ili uepuke majaribu, lakini usije ukatengeneza mazingira kwamba bado wewe upo kwenye vifungo, bado wewe hapana. Hata kama tunaenda kushindana na shetani, tunashinda kwenye upande au tunapambana kwenye upande ambao ni washindi, ambaye ni Yesu Kristo. Lakini shetani yeye ni desperate. Sasa hivi amekata tamaa, amechoka, kwa sababu anaona alishashindwa, akapigwa tena mara ya pili, amenyang'anywa ufunguo. Kwa sasa hivi yupo kwenye wakati ambapo anadanganya kila muumini ajione kwamba ukuu wa Mungu hauko ndani yake, lakini kihalisia mamlaka, utukufu, kibali na uweza anao Yesu Kristo, ambaye sisi katika yeye tunayaweza mambo yote, katika yeye tunashinda, katika yeye tunafanikiwa, katika yeye tunakuwa watu wakuu, katika yeye tunakuwa mabilionea, katika yeye tunaishi maisha ya furaha. Nataka nikwambie, damu ya Yesu ni zaidi ya damu yoyote ya ukoo wako. Yeye mwenyewe alisema kwenye maandiko, damu yangu ni damu zaidi ya damu yoyote. Kwa hiyo sasa itakuwa ni jambo la kushangaza kwamba unaamini kwamba vifungo vya kiukoo au damu ya kiukoo bado ina mamlaka juu yako. Kuanzia leo kataa kila mawazo. Ukiweza kutengeneza fikra ukaanza kumkiri Kristo, ukitengeneza fikra ukaondoa mashaka, ukitengeneza fikra ukarudisha ile nguvu ya kumiliki, nguvu ya utawala, nguvu ya urithi, nguvu ya kurejeshewa kila kilichopotea kwenye maisha yako, ndugu yangu, hayo yote ulishapewa. Wewe kazi yako ni kumwamini Kristo na kuishi ndani yake na kutembea bila maswali. Nataka nikusomee maandiko hapa. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Unaona, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, basi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa hiyo amini kwamba wewe ulinyweshwa roho moja, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi, lakini vyote vipo kwenye mwili mmoja ambao ni Kristo. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini pia ukisoma Yohana, nataka nikusomee neno lingine ambalo likusaidie kukukomboa usiishi kwa mashaka hapa duniani. Ukisoma Yohana 4:4 anakuambia hivi, naye alikuwa hana budi kupita katika Samaria, lakini alipofika pale watu wote, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Lakini anakuambiaje? Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, na kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hiyo shetani yeye ndio yupo kwenye dunia, lakini Roho Mtakatifu ni mkuu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ninachokuhitaji wewe, ondoa mashaka, kwa sababu Roho aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko kitu chochote unavyodhani. Lakini ukisoma Waefeso 2:4-6, Waefeso 2:4-6, nataka nikusomee hapa kitu ambacho kitakusaidia jioni ya leo kukufungua kabisa na usiteseke tena. Jua kwamba Mungu alishakukomboa, Yesu alishakukomboa, damu yake ya thamani alikununua kwa damu ya thamani, alikurejeshea kila ulichokuwa umekipoteza.
Ila yote yako kwenye mikono ya Yesu, ila sisi katika Kristo tunayaweza mambo yote. Ndio maana ukisoma Waefeso 2:4-6 anakuambia kwamba lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Nataka leo nikwambie kwamba wewe ulifufuliwa na Kristo, umekaa kwenye mkono wa kuume wa Yesu Kristo, na hata siku moja adui asije akakudanganye. Kwa sababu nataka ujue kitu hichi kimoja, unapotembea katika Kristo unakuwa na Roho Mtakatifu, unajua kweli, lakini kweli hiyo hiyo inakujulisha kwamba Yesu Kristo ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia ndo njia na uzima. Ndio maana nataka usome Yohana. Ukisoma Yohana sura ya 5 mstari wa 18, nataka nikuoneshe kitu ambacho dakika hii kinakufungua na kinakubadilishia hatima ya maisha yako. Ukisoma Yohana 5:18 anasema hivi kwamba basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumua, kwa kuwa hakuivunja Sabato, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, alijifanya sawa na. Basi Yesu akajibu akamwambia, amina amina nawaambieni, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba akilitenda, kwa maana ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa sisi lazima leo tuanze kuamini kwamba Yesu Kristo kama alishinda, Yesu Kristo kama alishinda, na sisi tutashinda kwa sababu tuko ndani ya Kristo. Nataka nikusomee Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 uone jinsi Mungu anavyokupenda. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa wewe ukiwa umeungwa na Bwana, wewe ni roho moja pamoja naye. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 1 mstari wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi, Mungu mwenyewe anakuambia hivi kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa kila aliyempokea Yesu Kristo alimpa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe ni kwa jinsi gani unajiona ni mwana wa Mungu? Kwa nini umejiondolea nguvu ya mafanikio? Kwa nini umejiondolea nguvu ya kumwamini Mungu? Kwa nini umejiondolea nguvu ya kuishi kwa amani na furaha hapa duniani bila kujali ni mangapi umepitia? Tembea na ushindi kwamba hata kama naumwa, lakini bado mimi ni mwana wa Mungu, ninapendwa. Sio nguvu za shetani zinazonisumbua, sio uwezo wa shetani unaonisumbua, wala mimi sijafungwa. Mimi nina nguvu, mimi nina mamlaka, mimi nina ushindi, mimi nina kibali, mimi ni mrithi kwenye ufalme wa mbinguni. Lazima ifikie hatua, anza kuamini nguvu yako katika ulimwengu wa roho. Anza kuamini kwamba umezaliwa kufanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Anza kuamini kwamba shetani alishashindwa. Anza kuamini kwamba wewe huna hofu, huna mashaka, huna aibu, huna wasiwasi. Shetani ni mwongo ambaye anakudanganya ili ujione kwamba bado upo kwenye ufalme wa shetani, bado umefungwa, bado unateseka, lakini kihalisia wewe umefunguliwa. Wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, wewe umefanikiwa, wewe ulikombolewa, ulilipiwa gharama, wewe kwa damu ya Yesu Kristo kila chochote kiliisha. Ndio maana Yesu alipokuwa anamaliza akasema imekwisha. Imekwisha kwa nini? Kwa sababu mamlaka yote ya shetani alinyang'anywa kwa mara ya pili. Alimpinga Mungu, alileta kiburi na majivuno na ukaidi, akafukuzwa. Na hapa aliposhuka Yesu akaja tena akatukomboa kwa mara ya pili kutoka dhambini ambako Adamu na Hawa walitenda. Nataka leo ujiulize swali, wewe unasimama upande gani? Wewe unaamini nini? Ndugu yangu, adui hata siku moja asija akakudanganya. Wala wewe lazima ujue kwamba leo unashinda, unafanikiwa, unastawi kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yule yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka wafu ndo huyo huyo Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako. Ndio maana kama mtakatifu unakopita, unakokanyaga, lazima mapepo yalipuke, lazima majini yakimbie, lazima vifungo vivunjike, lazima pepo wapige kelele. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa akitembea duniani, kila giza lilikuwa linajitenga, mapepo yanapiga kelele, mimi ni nawe, nawe wewe sio mwana wa Mungu, tusamehe, tupeleke. Kwa hiyo Kila alikokuwa anapita. Na mimi leo nataka nikwambie, Roho Mtakatifu yule yule ambaye alikuwa ndani ya Yesu ndo huyo huyo ambaye anaishi ndani yako. Hivyo usije ukajiona wewe huwezi. Ndio maana Yesu Kristo akaacha mamlaka akasemaje, mimi naenda kwa Baba, lakini wale watakaonipokea na kuniamini na kutembea bila shaka na mimi watakuwa na uwezo mkubwa hata zaidi yangu hapa duniani. Na mimi nataka nikwambie, wewe uliumbika ukawekwa hapa duniani, una uwezo katika Kristo. Kama yeye aliyashinda mauti, na wewe umeshayashinda. Kama yeye alifufuka, na wewe umeshafufuka na Kristo. Na yeye amesema kwenye maandiko, tumefufuka naye. Na mimi leo nataka nikwambie, kuanzia leo magonjwa sio sehemu ya maisha yako, matatizo sio sehemu ya maisha yako, vifungo si sehemu ya maisha yako. Kuanzia leo hautokimbilia tena kwenda kukombolewa. Ulishakombolewa na utaanza kuishi kwa ushindi, kwa kibali, kwa mamlaka ya kimungu. Na kuanzia leo Roho wa Mungu atakuwa active na hakuna giza wala shetani wa kukudanganya tena. Maisha yako, anza kutengeneza mindset upya. Maisha yako, ondoa maswali juu ya Yesu Kristo. Maisha yako, acha kujiona kama shetani alishashinda. Maisha yako, wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Acha kuangalia mateso unayopitia, acha kuangalia majaribu unapopitia, acha kuangalia magonjwa unayopitia. Anza kutembea na ushindi. Unapoanza kutembea na ushindi, nakupa uhakika kila kisicho cha Mungu na kila pando lisilopandwa na Mungu linang'olewa dakika hii. Ninachokiona dakika hii, Mungu yupo anakusawazisha mwili wako, maisha yako na hatima yako. Usiogope, wewe haupo kwenye vifungo wala haupo kwenye ufalme wa shetani. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, fumba macho yako nikwambie maneno haya kwa jina la Yesu. Baba mwema, Baba mwaminifu, watoto wako wape roho ya kujua ukweli, wape roho ya kukutambua, kukuamini na kujiona kama ni washindi. Waanze kujua mamlaka, waanze kujua nguvu, waanze kujua wema wako, neema yako. Anza kuwapa imani ya kuamini kwamba wao ni washindi. Anza kuwapa imani ya kutoishi kwenye vifungo ambavyo vilishashindwa. Anza kuwapa nguvu ya kujiona wewe ni washindi hata kabla ya kushinda. Maisha yao waanze kutambua na kurejesha kila kilichopotea kwa adui. Wanaamini wamefungwa, wanaamini wamepotea, wanaamini bado wanalaana, lakini watu hawa wamekombolewa. Ndio maana Yesu Kristo kupitia Petro alipoenda kwa Wagalatia akamwambia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Nilikuja nikawahubiria habari njema ya Yesu. Na mimi Yesu nakuomba watu hawa wape akili, watu hapa wawe wape ufahamu wa kujua kwamba hakika wewe ni Mungu na ulishawakomboa na hawana deni tena. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, amini maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Utazidi kustawi, kufanikiwa, kuwa nyota na usiogope jambo lolote hapa duniani. Mungu akulinde na kubariki, na Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.